Kazi na familia. Wewe ni mama, si ndio?
Ndio.
Kazi na familia. Tukiwa uende China, unatakiwa ukimbie Uturuki, unatakiwa uende Dubai. Kuna namna unahisi kwamba inabana muda wako na familia yako? Hapa naona umezungumzia vacation sana.
Hapa
Vacation angalau siku 5 unazima simu unapumzika. Kuna namna huo unaimiss familia yako kutokana na michakato kama, na kuna wakati unahisi kwamba labda kama mama au kama mke kuna vitu hapa siwafanyie sawa waungwana wangu.
ni kweli kuna muda unamisi sana familia, yani kuna muda pia unatamani kuwa na familia yako, lakini unafanyaje tena? Ndo mapambano ulioyachagua. Unajua kila kitu ukishakichagua lazima ujue jinsi ya kukibalance.
Okay.
Sahihi.
Ndio.
Na wao wanaelewa kwa kiasi gani?
Wanaelewa vizuri sana kwa sababu watoto wangu pia ni mamodos wa duka la watoto.
Wa duka lako.
Kwa hiyo nimeshaanza kuwatengeneza pia, ninaishi nao kama Wahindi pia na wanapenda.
Umeanza kuwaweka katika biashara.
Nimeshaanza kuwaweka kwa sababu mimi hata nilikuwa nikijifungua hivi, nikishamaliza 40 tu mimi mwanangu anakuwa na passport, tunaanza kazi, hamna kulala.
Nice.
Yes.
Umetembea nchi mbalimbali.
Ndio.
Kuna mifumo yao ya maisha ambayo kuna wakati wanaamini kurithisha ninachokifanya ni warithisha watoto wangu au familia waendelee kufanya ninachokifanya. Wengine hawapeleki watoto shule kwa bana, wewe soma tu mpaka form 4, pata tu elimu ile kidogo, afu njoo tufanye biashara. Mipango yako kwenye biashara yako na watoto wako ikoje? Una namna unatamani warithi mikoba yako?
Kwa kwanza tayari mimi nina mtoto wangu wa kwanza tayari ameshakuwa mfanyabiashara ambaye nilizaa nikiwa bado mdogo.
Ah, sawa.
Tayari kasharithi tayari biashara yangu. Natamani hata hawa, hata kama watasoma, natamani kama wafanye biashara, lakini kila kitu ni passion.
Ndio.
Ni passion. Kwa hiyo watachagua wenyewe. Nafikiri nategemea wakishakuwa wamepata akili vizuri, si nitakuwa nasafiri nao, wataona.
Watachagua.
Lakini mimi naona kuanzia sasa hivi naona wanapenda kitu ninachofanya na kuna muda biashara mbaya wanakwambia mama uje posti mama, si picha zile tumepiga, posti picha. Umeona? Kwa hiyo nawaona wanaenda vizuri.
Tunazungumza mengi kwamba wewe ni malkia wa nguvu, lakini naelezwa kwamba wewe pia ni miongoni mwa wadhamini. Ulifikaje mpaka kwenye huo uthubutu, Nasra? Yani ndio maana sana wanashangaa wewe kila kitu ukiwaza kikikujia kichwani unafanya. Huo ujasiri ulitoka wapi? Maana wengine wanawezekana wanasikiliza nasema wadhamini huwa ni watu fulani, watu fulani.
Kama ni yani ni kama Mbeya mtu anakwambia bwana Clouds bwana naonaga kama wanampendelea Nasra. Kama sijui nini, ni kuthubutu. Ni kuthubutu kwa kweli. Hizi biashara sasa hivi lazima ufanye kisasa. So sasa hivi kila kitu kiko kisasa.
Kisasa.
Yaani mimi naweza nikawa niko safari lakini bado na mimi nikauza dukani, yani maduka yote pia nikauza. Sasa usipotambulika inakuwa ni changamoto.
Changamoto.
Pia yani biashara zetu tunatakiwa tuzipangie budget ya matangazo.
Muhimu sana.
Ni muhimu sana sana, na nimeona faida, sijai kupoteza. Hata toka nimeanza Malkia wa Nguvu, yes, jukwaa la Malkia wa Nguvu.
Tokea umekuwa mdhamini wa Malkia wa Nguvu.
Na pia hata mwanamke mwenzangu ambaye nilikuwa nikimshirikisha anarudi nyuma, lakini akiingia hakuna aliyetoka. Anasema hii kweli sijapoteza, imenisaidia, nimefahamika zaidi. Yaani kuna mtu unakuta karibu tu anamfahamu lakini hajui kumbe kuna kitu gani anafanya. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo nimeweza kuwa tena nafikiri nimeweza kuwa mdau kwa Mbeya na Dar es Salaam. Lakini pia safari natamani kama nitakuwa na uwezo nizunguke kote.
Ah, inawezekana.
Jukwaa la Malkia wa Nguvu litakapokuja.
Hakuna hiyo imeisha.
Hilo limeisha.
Hakuna kinachoshindikana.
Kwa sababu sasa hivi nahudumia Tanzania nzima, why not?
Unaenda kimataifa zaidi.
Yes, na nataka kwenda kimataifa zaidi.
Sasa unaona namna ambavyo tunazungumza kuwaeleza kwamba Malkia wa Nguvu ni jukwaa ambalo tukizungumza miaka 10 ni zaidi ya kile ambacho wewe unakielewa, ni total transformation. Na huyo ni Nasra Haonga, lakini tofauti na hapo, baadaye hapo tutakuwa na Dr. Derrick ambaye sasa yeye ni malkia, anaenda kutunyoshea upande wa maarifa kama lishe ya akili, discipline kwenye eneo la fasting, kuwa na afya, na atatueleza mengine zaidi kwa undani. Hii ni Power Breakfast.